Kumekuwa na mjadala juu ya ukuaji wa deni la taifa ambalo limekuwa mpaka kufikia trilioni 90.35 kufikia Novemba mwaka 2022, na ndani ya mwaka mmoja au ndani ya kipindi cha miezi 6 kutoka waziri aliposoma hotuba yake ya makisio ya bajeti mwezi Aprili mpaka kufikia Novemba, deni hilo lilikuwa limekuwa kwa takriban shilingi trilioni 21. Sasa ukuaji wa deni ni mjadala mmoja, na wote tunaweza tukajadili deni limekuwa au halijakuwa, na wengine wakatoa taarifa kwamba ukuaji upo kwenye uwiano unaotakiwa. Taarifa hizi zote zinaleta habari au they tell the story, but it's not a whole story. It's a story, but it's not the whole story. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tumefanya uchambuzi wa taarifa ya Benki Kuu na tumeona kwamba kuna shida kubwa sana kwenye deni la ndani la taifa. Tunatahadharisha kwamba ukuaji wa deni la ndani ni hatari kwa uchumi na maendeleo ya watu. Kwa mwaka mmoja, yaani kutoka Novemba 2021 mpaka Novemba 2022, deni la ndani limekuwa kutoka trilioni 18.6 Novemba 2021 mpaka kufikia trilioni 26.6. Hizi ni fedha nyingi sana, na deni hili, ukuaji huu wa mwaka mmoja ni mkubwa mno na pengine haujawahi kutokea kwa takribani kipindi kirefu. Nitaonyesha kwenye takwimu. Kwanza tufahamu deni hili la ndani ni deni lipi? Deni la ndani au domestic debt linatokana na serikali kukopa, mosi, kwenye mikopo ya mabenki ya ndani; pili, mifuko ya hifadhi ya jamii; tatu, taasisi za bima; nne, watu binafsi na taasisi nyingine za kifedha za ndani. Sasa taarifa ya Benki Kuu inaonyesha kwamba deni la ndani kutoka mikopo ya kibenki, serikali imekopa asilimia 27 ya deni lote la ndani, lakini pia imekopa asilimia 28 ya hilo deni, fedha yake imetoka kwenye mifuko ya jamii, ya hifadhi ya jamii. Asilimia 5.5 imetoka katika taasisi za bima na asilimia 13 imetoka kwa watu binafsi. Hawa ni wale wanaopata bonds, government bonds na treasury bills ambazo zinauzwa. Sasa kwa kipindi cha miaka 20 kumekuwa na ukuaji wa hili deni, lakini halijakuwa kama ilivyokuwa kwa ndani ya mwaka mmoja. Takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2005 mwezi Novemba, wakati Mzee wetu marehemu Benjamin Mkapa anatoka madarakani, deni la nje lilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 8 point, karibu trilioni 9 na point, na deni la ndani lilikuwa trilioni 1.7 tu ya shilingi za Kitanzania. Shilingi za Kitanzania trilioni 1.7. Akaingia Kikwete, kwa sababu Novemba 2005 Mkapa alikuwa anaondoka. Wakati Kikwete anatoka madarakani 2015, deni la nje lilikuwa dola za Kimarekani bilioni 15.4, karibia sawa na trilioni 33 point, wakati anatoka madarakani, na deni la ndani lilikuwa trilioni 7.9 kutoka trilioni 1 aliyoiacha, trilioni 1.7 aliyoiacha Mkapa. Sasa hiyo ilikuwa ni miaka mitano, miaka 10 ya Rais Kikwete wakati anaondoka. Alilitoa 1.7 la ndani akalipeleka trilioni 7.9. Akaondoka. Akaingia Magufuli. Miaka mitano ya Rais Magufuli hadi Machi 21, deni la nje lilikuwa dola za Kimarekani bilioni 24, wakati deni la ndani lilikuwa trilioni 16.1. Miaka mitano amelitoa kutoka 7.9 aliyoachiwa na JK likaenda mpaka 16. Wakati wa Rais Samia anaingia ndilo alilolikuta, lakini mpaka kufikia Novemba 2022 mwaka jana, deni letu la nje ni dola za Kimarekani 27.5 na deni la ndani ni trilioni 26. Kwa hiyo ndani ya huo mwaka mnaanza kuona tumetoka kutoka 16.1 deni la ndani mpaka 26.1. Ukiangalia hizo kutoka 1.7 mpaka 9.7.9 unakuta zimeongezeka 6 7. Ukienda kwa anaingia Magufuli, anatoka Magufuli iliko 16 kutoka 9 point. Kwa hiyo unakuta hapo kuna 7 zimeongezeka, lakini kwa mwaka mmoja imetoka 16 mpaka 26, karibia trilioni 10 ndani ya mwaka mmoja. Sasa nini athari ya hili deni la ndani? Kwanza, deni la ndani kwa kawaida kiuchumi, kwa hasa nchi zetu ambazo ni nchi ya uchumi wa chini, low income. Kuna story ile ya sisi middle income. Mimi kama waziri wa fedha wa ACT Wazalendo siamini kama ni middle income. Nachukulia sisi ni kama uchumi wa chini. Deni linatakiwa lisizidi, deni la ndani halitakiwi kuzidi asilimia 20 ya deni lote la taifa. Lakini sisi tuko kwenye asilimia 30 ya deni la taifa. Kwa hiyo tuko asilimia 10 zaidi ya namna tunavyotakiwa kiuchumi kuwepo. Sasa athari yake ni nini? Kwanza ifahamike, tunatumia fedha nyingi sana kulipa hili deni. Makusanyo yetu ya ndani yanatumika kulipa hili deni.
Tunatumia kwa mwezi bilioni 900 kulipa hili deni. Kwa hiyo tunakusanya kutoka kwa wananchi, halafu tunaenda zote tunachukua tunaenda kulipa deni. Kama tunalipa bilioni 900 na makusanyo yetu kwa kawaida ni trilioni, na hii Disemba kwa ndo wamevuka kidogo, lakini pesa nyingi tunatumia kulipa deni la taifa. Kwa hiyo tunakusanya kila mwezi tunatakiwa bilioni 900 tulipe. Katika hizo bilioni 900, bilioni 600 na zinatumika kulipa deni la ndani. Alafu deni la nje tunaenda kulipa kama bilioni 300, 250, 300 natumia kulipa hilo deni. Sasa hii inatufanya tutoe fedha nyingi sana kwenda kulipa madeni badala ya kuzipeleka kwenye shughuli zetu za kina maendeleo. Lakini hiyo ni kwa ujumla kwenye ulipaji wa madeni. Pamoja na deni la ndani kuchukua fedha nyingi zaidi katika hiyo, tunapata athari kwa sababu moja. Tatoa sababu kadhaa. Ya kwanza, kuna kitu kinaitwa rollover au kuiva kwa madeni. Tulisema madeni haya ya ndani yanatokana na serikali kukopa kwenye taasisi nilizozitaja. Zinakopa kwenye mabenki ya biashara ya ndani, zinakopa kwenye taasisi za hifadhi ya jamii, tuna deni kubwa. Tumekopa pia kwa watu binafsi, wameuziwa hati fungani, zile bima zinakuwa zimeiva zile hati fungani, kwa sababu zinakuwa za miaka 10, za miaka 5, na unatakiwa zimeiva uzilipe. Unapotakiwa kuzilipa zile, unatakiwa uzilipe immediately, yani papo kwa papo. Serikali inatakiwa sasa kuingia tena kwenye hizo taasisi kukopa ili iweze kulipa hizo deni, kwa sababu ni tofauti na concessional loans. Concessional loans za IMF na World Bank unakuwa na miaka 10, miaka 30. Lakini hizi unatakiwa ulipe papo kwa papo. Kwa hiyo inawafanya hawa sasa serikali inaingia kukopa zaidi ili iweze kulipa. Kwa hiyo inaleta athari kwenye uchumi. Lakini pili, inakwenda kukopa wapi? Inaingia kwenye soko hilo hilo la ndani kukopa. Na inapoingia kwenye soko la ndani kukopa, inaleta ushindani. Kwa sababu sekta binafsi na wewe na mimi tunategemea kwenda kukopa benki, right? Tunapokwenda kukopa benki na serikali inapokuja kukopa benki, nani ana security kubwa zaidi ya kulipa? Nani? Serikali. Kwa hiyo huo ushindani unayafanya mabenki haya na taasisi za fedha za ndani ziikopeshe serikali badala ya kukopesha sekta binafsi na mimi na wewe individuals ambao tunatakiwa tukafanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo inaua uchumi kwa kufanya huo mzunguko wa fedha usifanyike. Kwa hiyo tunaenda kugombania hizo fedha, na ndio maana mabenki wakati mwingine hayaoni sababu ya kushusha riba. Kwa nini yashushe riba? Hata kama huji kukopa, serikali ipo, nitaikopesha. Kwa hiyo inaleta athari kwenye uchumi. Lakini kingine, ili tupate hizi bilioni 900 za 600 za kwenda kulipa hili deni la ndani, serikali inaleta utitiri wa kodi, tozo, ndio zile tulipigana hapa za miamala ya simu, tozo za kwenye makato, ili tuweze kupata hayo makusanyo. Na hii inakwenda moja kwa moja kumwathiri mwananchi wa kawaida. Lakini athari nyingine ya nne, tunakwenda kukopa kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Na kama nilivyosema, taarifa ya BOT inaonyesha kwamba tumekopa kwa takribani asilimia 28 kutoka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Tunaenda kuathiri uwezo wa hii mifuko kuwalipa wastaafu. Wazee wetu waliostaafu wanashindwa kulipa kwa sababu serikali imeshindwa Kulipa haya madeni kwa wakati. Na hivyo kiujumla, ukiangalia hili deni la ndani linakwenda moja kwa moja kuathiri shughuli za kiuchumi za wananchi na watu binafsi ndani ya nchi, lakini vile vile zinaweka mzigo mkubwa sana kwa wananchi, ukiwemo mzigo wa kodi. Naona kuna kodi kwenye bei za mazao zinawekwa ili tu tuweze kupata fedha ya kuservice ile. Ingekuwa heri pia kwamba hizi fedha tunazipata hata kama zingekuwa na hayo makato, lakini zinaenda kufanya shughuli za wananchi, lakini zinaishia kwenda ku service debt. Sasa kwenye hili mapendekezo yetu ni nini ili kuweza kuliondoa deni hili? Tunapendekeza serikali ije na mkakati maalum wa kumaliza hili deni katika bajeti yake ya 2023, 2023, 2024. Kuwe na mkakati maalum wa kibajeti utakaoonyesha tunashughulikia hili tatizo. Na kwa vile sasa tunaenda katika maandalizi ya bajeti na tutapata hotuba ya makisio ya bajeti miezi mitatu ijayo, basi tunaitaka serikali ije na mkakati wa kupunguza hili deni.